Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya saba. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani tumekuwa tukikuletea mfululizo wa vipindi hivi kuhusiana na Ramadhani yenye tija au nini kifanyike ili Ramadhani yako iwe yenye tija. Na leo tunazungumzia yale yaliyomo ndani ya ibada ya funga ya Ramadhani ili upate kuelewa vizuri, na miongoni mwa hayo ni kwamba ibada hii ina nguzo na ina masharti. Haya mawili au viwili hivi ni muhimu sana kwenye funga yako kusihi na kufaa na kukubaliwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ili tufahamiane vizuri, ni vizuri tukaeleza tukafafanua sharti ni kitu gani na nguzo ni kitu gani. Hivyo basi, sharti ni kile kitu ambacho ili kilichokusudiwa kipatikane ni lazima hicho kiwepo, lakini hicho si sehemu ya kilichokusudiwa, na nguzo ni sehemu ya kile kilichokusudiwa. Kufafanua vizuri ili ieleweke, ni kama unavyomtuma mtoto dukani kukuletea maji. Maji yale yatakuwa ndani ya chupa, lakini chupa si sehemu ya maji, isipokuwa ili maji yale yawepo ni lazima chupa ile ipatikane. Ndio mfano au ndio ufafanuzi wa kuelewa sharti ni nini. Kwa hivyo ndani ya funga ya Ramadhani kuna masharti, na masharti ya funga ya Ramadhani ili isihi, masharti yake ni mambo matano. Jambo la kwanza katika hayo ni Uislamu, kwamba funga ni wajibu kwa Muislamu. Asiyekuwa Muislamu haimuwajibikii ibada hii ya funga. Hata akisema na yeye anafunga Ramadhani hawezi kupata yaliyokusudiwa ndani ya funga, lakini funga hii ni ibada na inamhusu kila aliye Muislamu. Hivyo basi, ikiwa wewe ni meneja au mmiliki wa kampuni au baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba na una wafanyakazi pale kwako ambao wengine si Waislamu, usiwalazimishe kwamba na wao wawe wanafunga kwa sababu wewe unafunga. Maadamu wao sio Waislamu, funga haiwawajibikii kwao. Kwa hivyo usiwalazimishe, lakini wanachotakiwa tu ni kuheshimu kile ambacho wewe unafanya, ambayo ni ibada. Wakala kwa staha na wakafanya mambo yao kwa staha, wakitambua kwamba wapo wenzao wengine wamefunga katika pahala pale. Na hali ndo hiyo hiyo popote pale utakapokuwa, kama wewe ni kiongozi, wale unaowaongoza ni mchanganyiko, usiwalazimishe kwamba kwa sababu wewe unafunga na wao wafunge, ukiamini wanapata thawabu hata kidogo. Wao hawahusiki katika hilo. Hilo linawajibika kwako wewe, isipokuwa wao wanachotakiwa kufanya katika mazingira yetu ni kutambua kama tulivyozoea kwamba wanatambua wenzetu wanafunga, wanafanya stara, wanakula kwenye utaratibu mzuri kwa kuheshimu kile ambacho wenzi wao wanafanya. Kwa hiyo sharti ya kwanza katika funga ya mwezi wa Ramadhani, ili funga ile isihi, ni lazima mfungaji awe Muislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.